Wote. Vigelegele kwa Yesu. Twende. Ale vijana wa Yesu we, unachezeaga wapi? Nataka nione unachezeaga wapi? Vijana wa Yesu we, unachezeaga wapi? Nataka nione unachezeaga wapi? Cheza nione. Haya cheza nione. Haya cheza nione. Haya cheza nione. Twende zunguka, zunguka, zunguka. Vigelegele kwa Yesu. Piga vigelegele vikubwa kwa Yesu. Shangilia vigelegele vikubwa kwa Yesu. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Tikisa jirani, mwambie jirani usinipozeshe.
Jirani usinipozeshe.
Kama hutaki kaa pembeni. Pigia Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Haleluya. Watu wenye amani ya moyo huwa wanashangilia kwa makofi na vigelegele kwa Yesu. Wanashangilia na kuruka juu kama tai. Ruka juu namna hii, ruka juu namna hii, ruka juu namna hii, kama tai, kama tai, kama tai. Kama tai, kama tai, kama tai. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani unanipozesha. Nyosha mikono yako juu tukamwabudu Bwana. Nyosha mikono juu.
Funika macho yako tunapokwenda kumwabudu Bwana. Tukamwambia yeye hajawahi kufananishwa. Tangu enzi na enzi anabaki kuwa Bwana. Asante Yesu. Sijawahi kuona kama wewe mfalme wangu. Sijawahi kuona kama mwenye huruma kama wewe Yesu. Ndio maana nasema hujawahi kufananishwa. Ufananishi na mzazi wangu. Ufananishi na ndugu yangu. Wewe ni Mungu. Hujawahi kufananishwa Yesu. Ni wewe tu Bwana. Sijawahi kuona kama wewe. Sijawahi kuona kama wewe Yesu. Wewe ni Mungu.
Na kitu chochote. Wewe utabaki kuwa Mungu, kuwa ni Mungu ndani yangu Bwana. Tazama hata hii pumzi Yesu, ninajua ni wewe Yesu, ninajua ni wewe asubuhi yangu, ninajua wewe juu ya maisha yangu ni wewe Bwana, kwa sababu ulinipa neema na kibali asubuhi ya leo, mfalme wa amani. Ndio maana nimeingia imani mwako Mungu. Tazama wengine Bwana wanauma makoo ya kansa, nashindwa kukushukuru wewe. Napaza sauti yangu kwako Bwana nikisema hujawahi kufananishwa. Nainua mikono yangu juu nikisema mbele zako Yesu, nikisema ni wewe tu Mungu wangu, ni wewe Bwana, sijawahi kukufananisha. Wewe ni zaidi ya wazazi wangu Bwana, wewe ni zaidi ya chochote mfalme wa amani, wewe ni zaidi ya watoto wangu Yesu, wewe ni zaidi hata ya mwenzi wangu. Hakika Bwana hujawahi kufananishwa juu ya maisha yetu. Ni wewe tu unatupenda na kutujali, ni wewe tu unatuhurumia Bwana. Ni upendo wa namna gani ambao unaachilia ndani yetu Yesu. Tunasema asante Bwana, asante kwa sababu unatukirimia Bwana, asante kwa sababu ya upendo huu, asante Bwana hata kwa ajili ya ibada hii, asante kwa ajili ya asubuhi iliyopendeza machoni pako Yesu, kwa sababu hujawahi kufananishwa, hujawahi kulinganishwa. Wewe ni Mungu peke yako, wewe ni Mungu unastahili kuinuliwa, wewe ni Mungu ambaye unastahili kutukuzwa, wewe ni Mungu ambaye unasimama, haufananishi. Yesu wewe, Yesu haulinganishi. Hebu paza sauti yako mpendwa, hapo ulipoweza sasa kumwambia Bwana, sijawahi kufananishwa na wewe. Mwambie Yesu, hujawahi kufananishwa. Yesu, hujawahi kufananishwa na kitu chochote.
Haufananishi Bwana Yesu. Wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi.
Mwambie Yesu, sijawahi kuona kama wewe tangia mwanzo wa anga hili Bwana, hata pale mwisho najua ni wewe tu peke yako, mfalme wa falme.
Wewe ni simbolo ya kabila la Yuda. Wewe ni simbolo ya kabila la Yuda. Haufananishwi na chochote Bwana Yesu.
Hakika Mungu hujawahi kufananishwa.
Mbinguni na duniani hujawahi kufananishwa na chochote.
Wewe ni wa kipekee ndani yetu, wewe ni wa kipekee mtakatifu, wewe ni wa kipekee Jehova.
Wewe ni Mungu peke yako, mfalme wa amani. Tunaliadhimisha jina lako Bwana Yesu.
Sijawahi ona kama wewe, sijawahi ona kama wewe, mwenye nguvu, mwenye upendo wa namna hii, mwenye huruma ndani yetu Bwana.
Tunalibariki jina lako Mfalme. Haufananishwi na chochote Bwana Yesu. Wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi.
Tazama mfalme Yesu, ulipita katikati ya yule mwanamke ambaye watoto wa kipekee.
Uliziumba mbingu na nchi Mfalme. Unalifananisha na nani Bwana Yesu?
Tazama ukiona mtoto wake akiwa ni mauti, Yesu ulimhurumia.
Haufananishwi na chochote Mfalme.
Ndivyo Bwana, asubuhi ya leo hurumia kanisa lako Yesu, hurumia watu wako Bwana, kwa sababu wamesogea mbele zako wakijua ya kwamba wewe Mungu unayetenda ni makubwa, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa miujiza, wewe ni Mungu wa matendo yasiyoonekana kwa binadamu.
Haulinganishwi na chochote Bwana Yesu. Haufananishwi na chochote Mfalme. Haufananishwi na chochote Bwana Yesu. Asante Yesu. Wewe ni Mungu Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni simbolo wa kabila la Yuda. Wewe peke yako unaweza.
Hakika hujawahi kufananishwa, hakika hujawahi kulinganishwa, hakika wewe utabaki kuwa Mungu.
Peke yako unatosha Bwana Yesu. Peke yako unaweza Mfalme.
Mungu unayepaswa kuabudiwa, Mungu unayepaswa kuinuliwa, Mungu unayepaswa kutukuzwa milele yote.
Tukulinganishe na nani Bwana Yesu? Haujawahi kulinganishwa na chochote Mfalme. Wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi.
Utabaki kuwa Mungu wewe, utabaki kuwa Mungu wetu, utabaki kuwa ni Mungu mwenye wingi wa rehema, utabaki kuwa Mungu ambaye unastahili Baba kupokea sifa na utukufu.
Wewe ni mfalme wa wafalme. Kwenye maisha yetu ni wewe peke yako Bwana. Kwenye familia zetu ni wewe peke yako Mfalme. Kwenye maisha yetu ni wewe peke yako Bwana.
Yesu unastahili Bwana asubuhi ya leo. Ndio maana asubuhi ya leo Bwana tunalibariki jina lako, tunaliinua sana, tunasema ni wewe peke yako, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu mkuu uliye hai.
Tukulinganishe na nani Mfalme? Tukulinganishe na nani Bwana Yesu? Wewe ni Mungu peke yako. Ni wewe uliye daktari wa daktari. Ni wewe uliye simbolo wa kabila la Yuda.
Asante Roho Bwana kwa sababu ya uwepo wako.
Haujawahi kulinganishwa na chochote. Tena wa leo Bwana Yesu, tunalibariki jina lako, tunaliabudu jina lako Mfalme.
Asante Yesu kwa sababu umetuhudumia tena. Asante Bwana kwa sababu ya uwepo wako mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umetukutanisha tena.
Ukisema hujawahi kulinganisha na chochote Mfalme.
Ni pendo la namna gani katikati yetu?
Wewe ni Mungu muumba mbingu na nchi.
Ni pendo la namna gani Bwana?
Ni wewe peke yako uliye Mungu.
Hakika wewe Mungu unabaki kutukuzwa milele yote Bwana, utabaki kuwa mtakatifu.
Ni wewe peke yako unayeweza. Ni wewe peke yako unayetosha. Ni wewe peke yako unayeinua.
Ni nani kama wewe Mungu wetu?
Ni wewe peke yako unayeweza yote Bwana Yesu.
Ni nani kama wewe Bwana? Damu yako yenye nguvu, neema yako Bwana ikashuke.
Ni wewe peke yako unayetosha yote Mfalme.
Tazama mataifa yote yakujua kwamba wewe ni Mungu.
Tukulinganishe na nani?
Funua wema wako katikati ya kanisa lako, funua wema wako juu ya familia zetu Bwana, hata wale wasiokujua Yesu, kupitia ibada ya leo Bwana tukapata kujua nguvu yako na uwezesho wako.
Tukulinganishe na nani Mfalme? Tukulinganishe na nani Bwana Yesu? Haujawahi kulinganishwa na chochote. Haujawahi kufananishwa na chochote. Asante Bwana Yesu. Asante Mfalme wa amani.
Asante Roho Mtakatifu, asante Jehova Nisi.
Asante simbolo wa kabila la Yuda.
Hakika Bwana hujawahi kulinganishwa, hakika hujawahi kufananishwa, hakika hujawahi kunyamazika ndani yetu.
Unafanya mambo makubwa Bwana Yesu. Unatenda miujiza na maajabu.
Kila tunapokuita Bwana unaonekana, kila unapoitwa Bwana unashuka kwa nguvu yako.
Unafanya mambo yaliyo juu ya uwezo wetu. Unafanya mambo yasiyowezekana kwetu Bwana.
Shuka tena juu ya ibada ya leo Mfalme, tuhudumie sawasawa na mapenzi yako.
Yaliyoshindikana kwetu kwako yanawezekana.
Gusa aliye mgonjwa Bwana akapokea Gusa anayepitia machangamoto mengi Mungu, wamelalo ya maumivu ndani yao.
Tusiyoweza kwa mikono yetu Bwana, Kwako yanawezekana Mfalme. Unafanya miujiza, unatenda maajabu.
Tenda vile Bwana wapendavyo, kwa sababu unatujua vyema mfalme wetu, katika jina lako Yesu.
Wewe ni Mungu peke yako, wewe ni Mungu peke yako Bwana, hakuna aliye kama wewe Mfalme.
Tunaliinua jina lako mfalme, tunaliinua jina lako Bwana, tunaliinua jina lako mtakatifu, tunaliinua jina lako jemedari wetu, tunakuinua wewe Bwana, kwa sababu wewe ni Alfa na Omega, wewe ni yule yule Yesu jana, leo na hata milele.
Haujawahi kulinganishwa na chochote Bwana Yesu, haujawahi kufananishwa na chochote Mfalme. Tunalibariki jina lako Mfalme. Nafsi yangu nafurahia uwezo wako Bwana Yesu, moyo wangu nafurahia ukuu wako Mfalme, kwa sababu hujawahi kulinganisha na chochote, kwa sababu hujawahi kufananishwa na chochote.
Kazi yako ni kuu ndani yetu, kazi yako ni kubwa Bwana, ndio maana tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo, sawa sawa na mapenzi yako.
Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni simba wa kabila la Yuda.
Asante Yesu, asante Yesu.
Asante Mungu, asante mfalme wa amani, asante Bwana Yesu, asante simba la kabila la Yuda, asante mfalme wa amani.
Endelea kumwadhimisha Bwana, ukiwepo kwenye uwepo, endelea kutafakari uwepo wa Bwana. Kumbuka ni mangapi ambayo amekutendea tangia mwaka ulioanza.
Bwana Yesu, wewe ni muweza, unafanya mambo makubwa Mfalme, unafanya mambo mazito Bwana Yesu, unafanya mambo maajabu Mfalme, yanayoshindikana kwetu kwako yanawezekana, tusiyoweza kwako yanawezekana Bwana Yesu, tusiyoweza kwako tu yanawezekana Mfalme, yanayoshindikana kwetu kwako yanawezekana.
Mwambie Bwana, hujawahi kufananishwa juu ya watoto wetu, hujawahi kufananishwa juu ya afya yangu, hujawahi kufananishwa. Ni wewe peke yako mfalme wa wafalme, ni wewe Bwana ambaye Mungu hata kukaa katika kiti hiki ni neema yako, si kwa ajili ya akili yangu wala uweza wangu. Hakika ni wewe Mungu ambaye wewe uliyesema kwamba kuna neno gani gumu la kukushinda wewe. Naamini ya kwamba katika yale magumu Bwana alionekana.
Bwana wewe ni mtakatifu, wewe ni simba la kabila la Yuda.
Yesu, adhimisha jina la Bwana, mwadhimishe Bwana kwa maombi, mwadhimishe Bwana ukipaza sauti yako, ukimwambia sijawahi ona kama wewe.
Asante Bwana Yesu, asante Mfalme, asante simba la kabila la Yuda.
Asante mfalme wa Mungu, asante Jehova.
Sijawahi ona aliye kama wewe Bwana Yesu, sijaona mwingine kama wewe Mfalme.
Mwamba ufananishwi,
Asante Bwana Yesu, asante Mfalme, asante Bwana Yesu.
haufananishwi na kitu Yesu haufananishwi,
Haufananishwi na chochote Bwana Yesu, haulinganishwi na chochote Bwana Yesu.
haufananishwi na kitu, haulinganishwi, fananishwi.
Wewe ni mfalme wa wafalme, haufananishwi na chochote, haulinganishwi na chochote duniani na mbinguni Bwana Yesu, haujawahi kulinganishwa na chochote.
Unafanya
Wewe ni mfalme wa wafalme, unafanya mambo makubwa Bwana Yesu, unatenda miujiza Bwana, unafanya mambo yanayoshindikana kwa wanadamu, unafanya mambo yanayoshindikana kwa wanadamu Bwana Yesu.
mwanadamu unatoa faraja mwanadamu,
Asante Mfalme, asante Bwana Yesu.
haufananishi, fananishi,
Haufananishwi na chochote Mfalme, haulinganishwi na chochote Bwana Yesu, haufananishwi na chochote Mfalme.
haulinganishi, fananishi na kitu kingine.
Wewe ni muweza Bwana Yesu, wewe ni simba la kabila la Yuda, wewe unaweza peke yako Mfalme, hakuna kinachoshindikana peke yako, hakuna kinachoshindikana kwako Bwana Yesu.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishi na kitu kingine,
Asante Mfalme, asante Bwana Yesu, asante simba la kabila la Yuda, asante Mfalme. Haufananishwi na chochote Bwana Yesu, haulinganishwi na chochote Mfalme. Asante Mungu, asante Bwana Yesu, asante kwa uweza wako Bwana, asante kwa ukuu wako Bwana Yesu.
haufananishi na kitu kingi. Wewe ni Mungu, wewe ni mpasua,
Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni simba la kabila la Yuda. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme.
haufananishi, fananishi
Na kitu
Baba, ufananishi,
haufananishwi na kitu kingine,
haufananishi,
haufananishwi na kitu kingine,
Yesu haufananishi,
haufananishwi na kitu kingine.
Basi hapo ulipoendelea kumshukuru Mungu, mwambie Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya maombi haya. Ninakuinua Mungu wangu kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako. Asante Bwana kwa sababu tumeona ukituhudumia tangia hapa mwanzo. Tazama majira haya Yesu, tunakwenda kusikia neno lako la uzima. Roho Bwana, mtumie vyema kuhani wako anayekwenda kusimama. Tufunge utayari pia Mungu, hata pale tunapokwenda kwa ajili ya kusikiliza neno, tunanyamazisha zile kelele za yule adui, bali neema yako Bwana ikaendelee kusimama katikati yetu. Asante Roho Mtakatifu, asante mwenye nguvu. Tunainua mikono yetu juu kulitukuza jina lako siku zote, sawa sawa wa wingi wa rehema yako katikati yetu. Ni katika jina lako Yesu nikiomba haya machache na kuamini, amen.
Basi mshangilie Yesu hapo ulipo kwa makofi mazuri. Sijasikia kelele mzuri ambazo zimejaa Roho wa Bwana akimtukuza Bwana. Haleluya. Amen. Basi karibu mzee kwa yale yote ambayo yanaendelea mbele yetu, na Mungu akubariki.
Oh Rapha, Éternel Dieu qui me guérit. Oh, ta parole m'a su. Par tes meurtrissures, je suis guéri.
Asante, praise Mungu awabariki.
Dans ma maladie, même quand le diable vient me intimider,
Kanisa tusimame, kamata sadaka yako tunapokwenda kumtolea Mungu sadaka.
j'aimerais te rassurer. Mais j'aimerais que tu saches,
Karibu Pastor JJ kwa ajili ya kuiombea sadaka.
la guérison fait partie de promesses. Et parce qu'il est présent dans ta vie, la guérison
Andaa sadaka yako na mafungu ya 10.
est aussi avec toi.
Simama kwa miguu yako kanisa.
Alléluia.
Ukiwa tayari umeiandaa sadaka yako, utasimama kwa miguu yako kwa kumheshimu Mungu, maana neno linasema kutii ni bora kuliko hata dhabihu unayoitoa. Neno kutii ndio kila kitu kwenye maisha yako. Ukitii tu utakula mema ya nchi. Basi mahali ulipo asionekane mtu wa kukaa. Asionekane mtu wa kukaa. Simama kwa miguu yako. Wenye mafungu ya 10 nitawaomba wasogee hapa mbele. Wenye mafungu ya 10 nitawaomba msogee hapa mbele. Jifunze kupangilia sadaka yako kwa wakati. Ibada njema huwa inaanzia nyumbani. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Anza kuandaa sadaka yako ukiwa nyumbani. Ukija hapa uwe tayari umeshaiandaa. Jipangilie. Nyosha mikono yako juu kwa pamoja. Funika macho yako mahali ulipo. Funika, kwa maana sadaka yako ndio inayonena kwenye maisha yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya watu hawa. Roho Mtakatifu, ni wewe uliyewaleta na ni kwa sababu na makusudi yako. Wengine hawakuweza hata tu kwa makusudi, lakini Bwana, watu hawa umewachagua, wamefika mahali hapa kukutolea sadaka, dhabihu na mafungu ya 10 katika sehemu ulizowabariki na kuwainua sana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninainua mikono yao juu kwa imani sana. Bwana, ukawabariki vyanzo vya mapato yao, ukabariki kazi ya mikono yao, ukabariki biashara zao, ukabariki ndoa zao, ukabariki afya zao, ukabariki kila mahala waingiapo na kutoka, ukabariki hata sehemu wanazokaa. Bwana, kwa ajili ya utafutaji, wabariki na umtume malaika mbele yao, ili Bwana akawafikishe mahali ambako umezitengeneza zile hazina zao zilizofichwa gizani. Bwana, ninakushukuru pia kwa sababu ya mafungu ya 10, ninakushukuru pia kwa sababu ya sadaka na dhabihu, ninakushukuru pia kwa sababu ya zaka. Bwana, umeinuliwa sana. Asante Bwana kwa ajili ya watu hawa wanapotoa sadaka hizi. Wengine Bwana ni wagonjwa, kwa wafungue. Wengine Bwana wanahitaji mahitaji mbalimbali. Baba, leo ukawafikie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaangusha zile nguvu za giza zinazokamata uchumi wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hazina mamlaka tena, bali Bwana ukaachilie neema yako katika maisha yao, ukiwatendea miujiza mmoja baada ya mwingine. Katika jina lako nimeomba na kuamini Yesu, unakwenda kuwabariki na kuwainua. Amen. Fungu ya 10 utaweka kikapu cha juu, sadaka yako utaweka
Hebu waonyeshe unavyonibariki.
kikapu la chini.
Tangu nikujue Mungu wa mbinguni, umenipa amani moyoni, neno lako nimeliweka moyoni. Mimi sio mkia, umesema mimi ni kichwa. Hebu waonyeshe,
Wajue,
hebu waonyeshe ya kwamba upo Mungu wangu we.
waone,
Yale mema uliyoyasema kwenye kitabu kitakatifu, Kwako. Wewe ni Mungu wa majibu yangu, usinipite leo. Niko hapa mimi na ndugu zangu tunakungoja leo. Majibu yetu ni leo, tunaamini ni leo. Majibu yetu ni leo, tunaamini ni leo. Wewe unayegeuza kiliokuwa kicheko, geuza kwangu leo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Wakati mzuri sasa wa kwenda kusikiliza neno la Mungu. Karibu Pastor JJ, na Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Mbona amina yako imekuwa ni ya chini? Haleluya. Yaani unamfanya mpaka kameramani anashindwa kukuchukua kwa sababu amina yako haina uhai. Amina. Amina. Yaani unaifanya mpaka kamera inapinda. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki wewe ambaye umeshiriki ibada nzuri ya leo. Basi Jehova atatenda muujiza wako leo leo. Mpigie Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Leo ni siku ya pili katika Jumapili ya mwaka 2020 na ngapi? 20 na ngapi? Ni siku ya Jumapili ya ngapi? Ni uhakika au unasema tu? Ni uhakika eh? Basi ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Nitaomba kidogo niongezewe DJ kidogo angekuja hapa, asiondoke. Haleluya. Niongezewe kidogo sauti ili mradi nijisikie. Ninapozungumza kidogo tu. Ninapozungumza niwafikie watu hata na mimi nikielewe kile ninachokiongea. Haleluya. Kwa sababu sauti nayo pia huwa inaongea ndani yako. Amina. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Basi napenda kutoa shukurani za dhati kwa kanisa, viongozi pamoja na mchungaji na mama mchungaji, hata siku ya leo kunipa kibali tena kusimama madhabahuni kwa ajili ya kuishuhudia ile kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shukurani zangu za dhati ziende kwa mchungaji William Segera ambaye ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Saa ya Maombi na Maombezi. Popote alipo, shukurani hizi na salamu hizi zimfikie. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Mbele yako ninayo matangazo ya meza kuu, na matangazo haya uyasikie, halafu tukaingie kwenye ujumbe wetu mzuri wa leo. Haleluya. Ninayo matangazo kwa habari ya maombi ya siku 21 ambayo yanaanza tarehe 13 ambayo ni kesho. Maombi haya ni maombi ya kitaifa katika makanisa ya TAG. Tunaombea taifa zima na familia nzima, lakini pia hata wewe mwenyewe unajiombea. Kwa hiyo ni kanuni ya kitaifa katika makanisa ya TAG katika siku 21 kwa mwaka kuingia kwenye maombi ya kuliombea taifa pamoja na familia zetu. Lakini siku ya Jumatatu tutakuwa na maombi ya toba. Amen. Kesho tutakuwa na maombi ya toba. Kuomba toba kwa familia, kuomba toba kwenye maisha, kuomba toba kwenye ndoa yako, kuomba toba hata kila mahali unapopategemea. Mtu anaweza kusema kazi haina makosa, kazi nyingine zina makosa. Jambazi kazi yake ni kuua, kwa hiyo ile kazi ina makosa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaniambia kazi ya kahaba haina makosa. Kwa hiyo hata katika kazi kunahitajika kutubu. Amen. Hata kazi unayoifanya unafanya dhuluma, tubu kwa sababu ya kazi yako, tubu kwa sababu ya maisha yako, tubu kwa sababu ya kipawa ulichopewa na Mungu, tubu kwa sababu ya familia ulipotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kesho Jumatatu, na kanisa kwa ujumla mnahitajika kuhudhuria maombi hayo saa 10 mpaka saa 12. Ni maombi tu ya toba. Amen. Hayo ni maombi tu ya toba Jumatatu. Wakati utakapokuwa unakuja utaendelea kufuata ule maelekezo. Na kuhusu harusi ya mchungaji kiongozi ambayo itafanyika mwezi wa 5, kila mshirika atagaiwa kadi ya mchango. Kadi hii itakufanya wewe uweze kuingia ukumbini. Amen. Yaani hii kadi ya mchango itakufanya uweze kuingia ukumbini. Lakini pia kutakuwa na zawadi maalum kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo hilo, kuwa tayari kwa ajili ya kupokea kadi hiyo ya mwaliko na kadi ya mchango, lakini pia tukiandaa zawadi kwa ajili ya maharusi hao. Piga Yesu makofi na vigelegele. Yaani makofi yako hayana uhai, hutaki watu waoane. Vigelegele hauna kwa sababu wewe hutaki watu waoane. Pigia Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Mwezi wa 5 ni siku ya furaha, siku ya kushuhudia tendo kubwa la kimungu linaloheshimika mbinguni na duniani. Neno linasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni siku ya kipekee. Chukua kadi, andaa zawadi, kanisa kama kanisa, hata wewe binafsi. Haleluya. Ni vyema sana kanisa tukafanya kitu. Sio pesa, pesa inaisha, kitu kinadumu. Haleluya. Nilitamani hata siku moja baba anapotoka kule nyumbani atoke na pikipiki. Halo. Anakuja kwa miguu, anachelewa ibadani, alafu wewe ndo unakuwa wa mwisho kuchelewa. Halo. Fanya kitu kwa ajili ya hiyo siku. Amina. Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Na pia kwa habari ya mkesha utakaofanyika tarehe 17. Mkesha huu nitatoa maelekezo yake mwisho wa ibada. Ninazo kadi za mwaliko. Kadi hii utagaiwa wewe, halafu wewe utaleta mtu. Makofi hawataki kupiga, wamenuna kila sehemu. Mbinguni vinaenda vinyonge. Mwambie jirani, mbinguni vinaenda vinyonge kweli? Mwambie sasa, mbona umenyongea? Mkesha utakaofanyika tarehe 17 usipange kukosa. Huo mkesha ni mkubwa sana. Niko siku 30 za maombi. Kwa hiyo Yesu ameniamuru ya kwamba kuwe na mkesha ndani ya huu mwezi kabla haujaisha. Mkesha huo ni mkesha wa kufungua vifungo vilivyofunga maisha yako. Maombi yenu niko nayo na ninazidi kuyaombea, lakini kuna watu ni lazima wafike kwenye huo mkesha. Amina. Mambo mazito na makubwa ambayo nimefunuliwa juu ya maisha yako. Pigie Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Lakini pia Jumapili tutakuwa na Emmanuel Godani. Atafika hapa na kwa ajili ya kuhudumu. Kwa hiyo Jumapili utakuja na ile bahasha yako uliopewa na uliyekabidhiwa kwa mikono yake. Amina. Njoo na ile bahasha. Halafu acheni uchoyo. Amina. Acheni nini? Uchoyo. Acheni uchoyo. Mtu unamwona kabisa huyu ni mpendwa, mwalike, mkumbushe ibada. Amina. Usiangalie tu kusoma message ya Pastor JJ ukasema at least mimi nimepata hii message. Mkumbushe na mwingine, mwambie Jumapili unajua ni ibada. Achana na ratiba zako zote. Amen. Biblia inasema na iheshimiwe siku ya nini? Ya Pentekoste. Siku ya ibada, siku ya Sabato. Amina. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, maana yake siku ya kukusanyika kwa watu ndio siku ambayo inakupa wewe nguvu ya Mungu maishani mwako. Sema amina mahali ulipo. Usisahau siku hiyo ya ibada. Tunazidi kuwa wachache kwa sababu hatualikani. Tunazidi kuwa wachache kwa sababu tunapunguzana sisi wenyewe. Tunazidi kuwa wachache kwa sababu hatuhamasishani. Tunazidi kuwa wachache kwa sababu tunavunjana mioyo.
Tunazidi kupungua hata kiroho kwa sababu hatuhamasishani kukua kiroho. Tunavunjana kiroho, tunabaki kukua kimwili. Mwambie jirani usinisumbue huu mwaka. Mwambie usinisumbue sumbue huu mwaka. Sitaki habari zako za kunivunja moyo. Mwambie usimuogope. Unamjua kuwa anakukatishaga tamaa. Hamna kwenda. Unafuata nini? Mwambie sasa hivi usinisumbue. Huyo ndio adui yako anayekuzuilia baraka zako. Sema haujui, leo nakupa hizi habari. Kesho akija mpishe kushoto. Mwambie wewe unazuia baraka zangu. Kwa nini wengine shuhuda ni nyingi alafu wewe huna shuhuda? Kwa sababu ya kung'ang'ania yale mambo unayopewa na wanadamu. Achana nayo. Mbinguni hutaenda nayo huyo. Biblia inasema mmoja atwaliwa, mmoja afanyaje? Aachwa. Saa nyingine huyo anaweza kutumika njia ya wewe kuachwa, mwenzako akatwaliwa. Jifunze hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikaneni kwenye mkesha huo, alikaneni kwenye ibada za Jumapili. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Lakini pia ujumbe wa leo utaandika nipo kwa kusudi la Mungu. Ujumbe wa leo utaandika nipo kwa kusudi la Mungu. Mwenye dayari, mwenye daftari, mwenye Biblia, mwenye kikaratasi kwa ajili ya kutunza kumbukumbu, utaandika nipo kwa kusudi la Mungu. Na kitabu chetu cha ujumbe huo kinatoka katika Mithali 16 na mstari wake ule wa 4. Naomba mtu anisomee kwanza hilo andiko. Nipo kwa kusudi la Mungu. Soma hilo andiko halafu tukabariki neno la leo. Na mstari wake ule wa 4. Ndiyo. Anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Naam. Hata wabaya kwa siku ya ubaya. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Hebu rudia kusoma pale, maana nimeona umepewa kipaza sauti, watu wasikie.
Mithali 16 mstari wa 4, neno la Bwana linasema, Bwana amefanya kila kitu
Ndiyo. Bwana Mungu amefanya kila kitu kwa kusudi lake.
kwa kusudi lake. Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya.
Naam. Hata wabaya kwa siku ya ubaya. Mungu alikuumba wewe kwa kusudi lake. Alikuumba mwema kwa kusudi lake. Aliwaumba wabaya kwa kusudi lake. Hata wabaya wameumbwa kwa siku ya ubaya. Kwa nini? Shetani alikuwa ni mtu mwema sana. Alikuwa ni malaika mwema sana. Lakini ilikuwa ni kusudi la Mungu litimie. Awe mbaya halafu tuishi na kiumbe kibaya hapa duniani ambaye ni Shetani, ni baba wa uongo apotoshaye ulimwengu. Na ulimwengu huo ni wanadamu. Ulimwengu huo ni sisi watu tulioumbwa na Mungu kwa kusudi lake. Tumeumbwa, tunaishi tukiwa tunaye mbaya katika dunia. Tumeumbwa tukijua ya kwamba mbaya huyu ana vibaraka vyake. Na hivi vibaraka ni wachawi na waganga. Wanatumia nguvu kwa ajili ya kutunasa kwenye mitego yao. Kuzimu wanatumia nguvu kwa ajili ya kutunasa kwenye mitego yao, kusudi tuondoke nje na kusudi la Mungu. Shetani amejitwalia malaika zake siku alipopigana na Mikaeli na malaika zake, Shetani akashindwa vita pale mbinguni. Biblia inasema akatupwa katika nchi, na katika nchi hii ndipo anapoishi mwanadamu, ndipo anapokaa mwanadamu aliyeletwa kwa kusudi maalum. Shetani anatua tena kwa kishindo, anashuka kama umeme, anatua kama radi ndani ya dunia hii iliyoumbwa kwa kusudi la mwanadamu. Sema amina mahali ulipo. Shetani anatua hapa, anaanza kumchokoza Mungu kwa kuvuruga kusudi la mwanadamu alilopewa na Mungu. Shetani anamchokoza Mungu kwa kutumia vibaraka vyake kuvuruga kusudi la Mungu lililopo ndani ya mwanadamu.
Vibaraka hivyo ni wale malaika aliyokokota kule mbinguni. Biblia inasema alipigana na malaika Mikaeli pamoja na malaika zake, na yule shetani alikuwa na malaika zake. Wale malaika zake ni wale ambao walisimama pamoja naye ili kuikataa kweli ya Mungu na kujiinua juu ya ufalme wa Mungu. Na leo tunaona alipotupwa katika nchi, Biblia inasema yule joka wa zamani, joka mkubwa aitwaye Ibilisi na Shetani, akamkasirikia mwanamke na uzao wake. Na huyo mwanamke ni dunia. Dunia imezaa vitu vingi sana. Joka akamkasirikia mwanamke na uzao wake, akajenga vita na huyo mwanamke. Anapigana na dunia, anashindana na uzao wa dunia. Dunia imetoa mimea, dunia imemleta mwanadamu, kwa udongo ukaumbwa wewe. Dunia ndio imefanya hiyo kazi. Mimea imekuwa kwa sababu duniani kuliumbwa ardhi kwa ajili ya kuchipusha mimea. Na katika miti, Biblia inasema mwanadamu akapewa amri juu ya miti ya kutumia na miti ya kutokuitumia. Shetani alipokuja, alipotupwa katika nchi, akaja kuvuruga ratiba ya mwanadamu na Mungu, akiambatana na malaika zake. Kule mbinguni ameona hawezi kupigana vita, kwa hiyo anapigana na watu wa Mungu hapa duniani ili kuwaondoa katika kusudi la Mungu. Hapa ulipo upo kwa kusudi la Mungu. Haukuzaliwa tu ili mradi, haukuja tu ili mradi. Wewe sio kirikuu uliyetoka tumboni mwa mama yako hata mama yako asijue. Wewe sio kirikuu. Mlishaiona ile filamu, katoto kanaongea tumboni alafu kanatoka kenyewe. Haukuja hivyo. Wewe uliandaliwa na Mungu kwa kusudi maalum hapa duniani. Na ulipokuja hapa duniani, Biblia inasema duniani mnayo ziki. Yesu anajua. Jipeni moyo katika hiyo ziki, msidanganyike, msishawishike. Mtu asikudanganye kwa habari ya kumtafuta Mungu. Mtu asikudanganye kwa habari ya kunyenyekea. Maana neno linasema, na mtazama yule atetemekae na kunyenyekea asikiapo neno langu. Mtu anayekuja kukutoa nje, maana yake anataka usitazamwe na Mungu. Wachawi kazi yao ni kukutoa kwenye uwepo wa Mungu ili Mungu asikutazame. Sema amina mahali ulipo. Nataka nikupe siri ya wewe kuja kwa kusudi. Yeremia anakataa agizo la Mungu. Anasema mimi ni mdogo, nitawezaje kuwafikia watu hawa? Lakini Bwana haangalii kama wanavyoangalia wanadamu. Wanadamu wanaweza kukutazama ukiwa ni mzee sana, hauwezi kuinyanyua tofali yenye kilo 25, lakini Mungu anaona unaweza kunyanyua watu 200 kwa mikono yako miwili. Mungu anaona unaweza kumiliki mataifa 10 kwa akili yako tu hiyo moja. Lakini wanadamu wanaweza kukuona ni mdogo sana, hauwezi kusema jambo litakaloelimisha dunia. Lakini Mungu anaona wewe ni nabii wake. Mungu anaona wewe ni kuhani wake. Mungu anaona wewe ni mchungaji wake. Mungu anaona wewe ni mwinjilisti na mwalimu wake. Sema amina mahali ulipo. Achana kuwasikiliza wanadamu. Dunia ina mambo mengi. Dunia hii ametupwa yule mshtaki wetu anayepotosha. Anaweza kuja kwako asikuaminishe kile unachokiabudu, ambaye ni Mungu halisi. Anaweza akaja kwako asikuaminishe. Wengi wa Kristo imefika kipindi wanamkataa Yesu, halafu Wakristo hao hao wapo ndani ya Yesu Kristo, wanamkataa Yesu wakiwa ndani ya Yesu Kristo. Ni sawasawa na mtu umeivaa nguo halafu unasema niko uchi. Maana yake umeikataa nguo ulioivaa.
Unasemaje niko uchi na wakati umevaa nguo? Ukiwa ndani ya Yesu, usimkatae Yesu, kwa maana huyo ndiye Mungu aliyekuumba. Jina lake ni Yesu Kristo, Mungu muumbaji wa vitu vyote vilivyomo duniani. Alisema nalikuweko, lakini ulimwengu haukunitambua, kwa sababu alikuja kama neno, akauvaa mwili, akakaa pamoja nasi, lakini hatukumjua. Alitembea na wanafunzi wake, hawakumjua. Alitembea mataifa na mataifa, hayakumjua. Siku ilipotimia, siku ya kufa kwake, ndipo aliposadiki. Na Biblia inasema kila goti litapigwa na ulimi utakiri ya kusema kwamba Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Sema amina mahali ulipo. Nataka unisikilize wewe ambaye unafuatilia hii channel. Nataka unisikilize na wewe ambaye upo hapa. Kusudi lako Mungu alilokuleta hapa duniani ni kutawala vitu alivyoviumba hapa duniani. Kwa nini leo wewe ni maskini na wakati Mungu aliyekuumba amekupa kutawala kila alichokiumba hapa duniani? Sema amina mahali ulipo. Kwa nini leo maskini? Nataka ufahamu hizi njia. Njia ya kwanza ya kusudi la Mungu. Utaandika njia ya kwanza ya kusudi la Mungu. Kusudi la kwanza kwa Mungu ni kutawala vile alivyoviumba Mungu. Ni kuvitawala vile alivyoviumba Mungu. Leo tumekuwa tunateseka. Hatuna mali, hatuna fedha, hatuna dhahabu, hatuna kumiliki. Tunalia kwa njaa, tunalia kwa umaskini, tunalia kwa ufukara, tunalia uwezo ni mdogo, tunalia uchumi ni mdogo. Lakini kama tungejua utajiri tulionao, wala tusingesubutu kulia, kwa maana utajiri wapatikana kwa yule aliyetuumba, ambaye ni Mungu aliyetupa miliki ya hivyo vitu. Sema amina. Sema amina. Yesu akutokee. Kutawala vile alivyoviumba Mungu, kusudi alilotuletea Mungu. Utasoma Mwanzo sura ya kwanza na mstari wake ule wa 26, halafu taruka utaenda mstari wa 29. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wake wa 26 hadi utaruka utasoma na mstari wa 29. Aliyefika nisomee, nina muda mchache sana, nataka tukaingie kwenye maombi kwa ajili ya kufungua vifungo vya uovu na nira. Kuna watu leo watafunguliwa hapa wenye mahitaji.
Mwanzo 1:26.
Hautaki kusema amina, umefungwa kila sehemu. Mwanzo 1 mstari wa 26 na wa 29.
Maandiko yanasema, Mungu akasema,
Ndiyo. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote.
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia.
Mwanadamu anaumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu ili apate kuvitawala vile vya duniani. Sema amina mahali ulipo.
Amina.
Wewe umeumbwa ili uvitawale vile vya duniani. Anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu ili akapate kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani na vyote vilivyomo duniani. Mwanadamu, kusudi la kwanza ni kuhakikisha unatawala. Mungu amekupa wewe kuwa ni mtawala. Leo tunahangaika, hatuna kumiliki. Wanamiliki watu wengine, wanamiliki mijitu, wanamiliki wachawi, wanamiliki waganga, kwa sababu wametuchukulia maarifa, wamechukua uwezo. Shetani alipotua kwa Adamu na Eva, alichukua maarifa yao, alichukua uwezo wao, akawadanganya katika bustani ya Edeni, wakapata kulila lile tunda. Mungu akatengana nao. Na hata leo wachawi wanakupa magonjwa, waganga wanakuchanja chale. Inafika wakati ndani yako unaona hakuna Mungu, unamwona Mungu ni mganga, unamwona Mungu ni mchawi, unaona Mungu ni mizimu, unaona Mungu ni maagano ya ukoo. Unasahau Kwamba hata hao wanamwabudu Mungu wao, lakini wewe unamwabudu Mungu aliye hai. Sema amina mahali ulipo. Kusudi ulilopewa ni kuhakikisha unatawala. Leo hakuna tunachokitawala wala kukimiliki. Na ndio maana Yesu akaniamuru niingie maombi ya siku 30. Ili wewe unaitwa maskini kesho uitwe tajiri. Wewe unayeitwa tasa kesho uwe na mtoto. Wewe unayeitwa huwezi kesho upate kuweza. Sema amina mahali ulipo.
Amina.
Usinitikisie kichwa, sema amina. Unatikisa kichwa, sema amina tu, inatosha. Hata kama unaelewa, sema tu amina. Amen. Kwa hiyo tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na ndiyo maana shetani hataki kutuona, kwa sababu tumepewa maarifa ya kuumba, tumepewa ujuzi wa kutengeneza. Magorofa yanatengenezwa na wanadamu. Shetani hana uwezo, hana mikono, hana maarifa ya kuweza kufanya kazi kama unayofanya wewe. Shetani anatumia mtu ili apate kuifanya kazi yake. Mungu ana mikono mingi kuliko shetani. Sema amina mahali ulipo. Kwanza vyote aliviumba kwa mkono, sifa ya kwanza ya Mungu. Halafu akakuumba na wewe kwa uwezo, sifa ya pili ya Mungu. Halafu akakupa kumiliki na kutawala. Hilo ndo kusudi ulilopewa hapa duniani. Na katika kusudi, sehemu ya pili ni kazi uliyoitiwa. Sehemu ya pili ni kazi uliyoitiwa. Kazi uliyoitiwa hapa duniani. Umeletwa kwa kusudi sawa, lakini kuna kazi maalumu umeitiwa hapa duniani. Na hiyo kazi imekupasa uimalize, ndio uende kwa Mungu aliyekuumba. Usipoimaliza, ukiondoka nje naye shetani atakuchukua ukaifanya kazi yake. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Unasema kwa taratibu unampenda shetani. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kazi ya Mungu siifanye kwa mikono legevu. Kazi ya Mungu ifanye kwa mikono iliyokomaa, yenye ujasiri, yenye ushujaa. Anasema usiogope watakapokushutumu kwa ajili ya kazi yangu. Usiogope watakapokushutumu kwa ajili ya jina langu. Wewe songa mbele, kwa maana ufalme wa mbinguni utakuwa ni wa kwako. Leo unafanya kazi duniani, unaifanya kazi ya Mungu duniani, lakini nakuona mbinguni wewe ni mfalme. Sema amina mahali ulipo. Mbinguni wewe ni mtawala. Sema amina mahali ulipo. Hii dunia usiifatishe. Dunia si mahali pako. Dunia si mahali salama. Na ndio maana Yesu akasema ametupwa chini yule mshtaki awashtakie watu kwa Mungu. Ghafla unaanza kuchukia huduma ulionayo. Sio wewe. Kuna mahali umeruhusu shetani akuingie. Kuna mahali umeruhusu shetani atengeneze na wewe. Na ndio maana kusudi lako hulielewi ni kusudi gani. Na ndio maana kusudi lako hulijui ni kusudi gani. Na ndio maana kazi pia huijui. Amekukamata yule mshtaki ashtakie ulimwengu, na wewe umemloea. Sema amina mahali ulipo. Sema nakataa shetani kunitawala. Nataka nikupe siri. Kuna wakati unaweza ukahangaika, mimi siponi ugonjwa, kumbe umefunga mikataba na shetani. Mimi kila siku naenda kwenye makanisa naombewa sana, mbona nishafika mpaka kule, nimeenda nimekunywa mafuta mpaka ya mgando. Wapi? Safari hii wanatengeneza mafuta petroli. Sasa ngoja ukawashwe tumbo huko. Sema amina mahali ulipo. Kama umeweka mikataba na shetani, utatembea dunia nzima Hautapokea muujiza wako. Weka mkataba na Mungu aliye hai, ili Mungu alifanye hekalu mwili wako, na kila kilicho ndani yako kitaondoka, kwa maana kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Yeye ukimruhusu afanyike kuwa ndani yako. Ndani yako umemruhusu nani? Haulijui kusudi, hujui kazi uliyoitiwa. Wewe unaijua kazi tu ya dunia. Mimi ni fundi, kazi yangu ni kujenga tu. Kwa Mungu kuna nini? Hiyo kazi aliyokupa ni yeye ili umtumikie. Usiende ibadani kinyonge. Na ndio maana amekubariki kazi. Anajua tu katika kazi yake lazima pesa itahitajika. Katika kazi yake lazima kuna vitu vitahitajika, kuna ufundi utahitajika. Yesu anawachagua wanafunzi 12. Kila mwanafunzi alikuwa na karama yake, alikuwa na kipawa chake. Kuna wengine kazi yao ni kubeba mizigo ya wenzao. Hiyo ni karama pia. Wewe ushangai unapata msukumo wa kuombea taifa, wewe unabeba mizigo ya taifa. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nipeni mimi hiyo mizigo, nimekuja ili niibebe hiyo mizigo yenu, na mimi niwatwike mzigo wangu, maana mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu ni laini, lakini pia mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kuna watu upole hawana, ni wakorofi kila sehemu, hawataki kujifunza kwa Yesu. Yesu anakuambia yeye ni mpole. Huo mcharuko unautoa wapi? Simwambie tu jirani amina, mgeukie tumwambie amina. Huo mcharuko unautoa wapi? Hicho kiburi unakitoa wapi? Hiyo jeuri unaitoa wapi? Ndio kusudi alilokupa Mungu, ndio kazi aliyokupa Mungu. Uwe kiburi, uwe mtu mwenye majigambo, vyote umevipata kwa uwezo wako. Isaya 66 inasemaje? Isaya 66 inasemaje? Usijivunie kwa mali ulionayo, wewe ni mdogo sana, tena ni kitukuu, hauwezi hata kufikia gidamu ya kuhani wa Mungu. Soma Isaya 66 anzia mstari wa kwanza.
Isaya 66 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi,
Ndiyo. Bwana Mungu asema hivi, mbingu ndiyo kiti changu cha enzi,
na duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu. Maana yake sioni sehemu ya kukaa. Utajenga nyumba ya namna gani nipate kuingia? Leo anamuingiza Yesu kwenye mafuta. Yesu anaenea kwenye kichupa. Yesu anaenea kwenye chupa lita 1.5. Amesema duniani ni mahali pa kuning'inizia miguu yake. Sasa utamuingizaje kwenye kichupa? Hebu mtikise jirani, mwambie umemweka wapi? Kwenye kofia? Yesu anasema akae ndani yangu na mimi ndani yake. Ukimuingiza kwenye chupa, ataiamuru chupa itende kazi yake. Ilifika wakati Yesu anaingia katika mji wa Yerusalemu, anaambia wanyamazisha hawa watu. Akasema sikiliza, hawa watu wakinyamaza nitainua nini? Sasa wewe unamuingiza Yesu kwenye chupa. Chupa ina UTI. Sasa mchawi anaitumia chupa kukurogea wewe. Ni heri uvunje chupa zote wanazotumia wachawi na waganga kufanya matunguri, kuwekea damu zao. Vunja, usimuingize Yesu kwenye chupa. Sema amina. Mwenzangu, na waiki chupa yanatoka ya 2000. Na mwaka 2025 yanatoka ya aina gani? Halo. Halo. Mwambie jirani shituka. Huu ni mwaka wa kuvuka kwa ushindi. Kwa imani yako tu inatosha. Kwa imani yako tu inatosha. Kwa imani yako tu inatosha. Ijumaa hapa kuna mkesha wa maombi. Njoo, njoo na tatizo lako, Yesu atakwenda kukufungua. Njoo na hitaji lako, Yesu atakwenda kukuinua. Sema amina mahali ulipo. Na ukitaka ugombane na walokole, waambie habari za mafuta. Yaani hapo wataanza kukuchukia na kanisani hawaji. Si useme amina? Sema amina. Acheni kumuingiza Yesu kwenye vichupa vilivyokuwa na wanasema vimetiwa chachu. Kemikali imetengenezwa mle. Yaani unamweka Yesu kwenye chupa iliyookotwa jalalani, kikapelekwa kiwandani, halafu unasema Yesu yupo humu. Ndani yako kuna nini? Nimeshawaona hao watu wengi sana. Maji yakiisha, mafuta yakiisha, kukaliki nyumbani. Joto. Hata kama feni umewasha sijui spidi 800, linaleta joto. Mafuta yameisha, maji yameisha. Sikiliza nikwambie, wakati unaamini mafuta, Yesu anatafuta mtu anayemwamini yeye tu. Hautaki kusema amina, unalala. Mtikise jirani, mwambie usilale. Kazi aliyotuitia Mungu, kazi aliyotuitia Mungu ni kuongezeka. Kipengele cha pili hicho ni kuongezeka. Sasa hapa nataka nifundishe vijana na mabinti. Vijana mpo? Na mabinti mpo? Kwenye habari ya kuongezeka naomba unisomee hapo Mwanzo hiyo hiyo sura ya kwanza na mstari wake ule wa 28.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
Ehe.
Neno la Bwana linasema, Mungu akawabarikia.
Neno linasema Mungu akawabariki watu waliowaumba.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke,
Ehe. Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha.
mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini,
Anasema mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Kwenye habari ya kuzaa na kuongezeka, shetani amelitumia neno hili kudanganya ulimwengu ya kwamba mabinti na vijana ifike wakati wasaane katika tendo la uchafu. Lakini Mungu hataki ufanye uchafu muongezeke, anataka muende katika sheria yake. Utambulike mume na utambulike mke, sio kila mahali unakwenda. Bwana amesema tuongezeke, na ndio maneno yaliyopo mtaani. Kwa neno la Mungu linasemaje? Tuzae tuongezeke. Sasa wewe unakataa nini? Halo, mgeukie jirani, mwambie tuzae tuongezeke. Habari ya kuzaa na kuongezeka sio kufanya zinaa ili mpate watoto wengi. Habari ya kukua na kuongezeka katika ukuaji na uumbaji wa Mungu, amekuumba na kipawa, amekuumba na maarifa, amekuumba na ujuzi, ameumba kila kitu ndani yako. Ametaka uikuze nchi, ametaka uwe mpanzi mzuri, ametaka uvune watu waliopotea, ametaka uwarudishe watu waliopotea. Na ndiyo maana Yesu alipokuja aliamua kuchagua wanafunzi 12 ili apate kuwatuma kazi ya kuongezeka. Alipoondoka wakaongezeka, wakawa 70, wakaongezeka viwango na viwango, dunia ikaenea. Watu wa Mungu, ndivyo anachotaka Mungu katika maisha yetu, tuzae na kuongezeka kwenye kazi yake. Acheni kukaririshana maandiko. Acheni kuaminishana maandiko ya ajabu ajabu. Imeamriwa tuzae na kuongezeka. Tuongezeke kweli. Kwa hiyo unataka wangapi? Mwambie jirani, bwana mimi sitaki. Sema amina mahali ulipo. Ukiangalia dunia ya leo, asilimia kubwa wengi ni watoto wa mitaani. Wengi ni watoto ambao hawakuzaliwa wakalelewa na baba na mama. Wengi. Kwa nini? Zaeni. Sasa mbona unasema kwa udhaifu? Zaeni. Na lile jamaa likija lenyewe linakutandika, unaongezeka kweli.
Halafu linakuacha unahangaika. Mimi nataka kijana wa saa ya maombi na maombezi usimame kuongeza huduma ya Mungu. Kama ni mwimbaji imba, kama ni mhubiri hubiri, watu waongezeke kanisani, watu waongezeke kwa Yesu. Achana na kukubaliana na matokeo ya kibinadamu. Dunia hii ni mbaya sana. Yesu akagawa karama na vipawa. Hautaki kusema amina kwenye sehemu hiyo. Usinionee aibu. Amina. Haleluya. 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 Mama mzazi, wafundishe watoto wako yaliyo mema sio mabaya. Elimisha mabinti, waonyeshe njia iliyonyooka. Usiwatumie mabinti kama kipaji, wakuletee fedha, wakuletee mahitaji. Hiyo ni tabia mbaya. Sema amina mahali ulipo. Kuna watu hiyo ndio kazi yao, wananifuatilia. Unamtumia binti kama kitega uchumi kwako. Usiutumie mwili wako kama kitega uchumi kwako, kwa habari ya kuutoa mwili wako kwa uchafu. Neno linasema itoeni miili yenu kama dhabihu kwa Bwana, sio kwa wanadamu, sio kwa mashetani, sio kwa wachawi, sio kwa waganga. Toeni miili yenu kama dhabihu kwa Bwana. Sema amina mahali ulipo. Mungu anafanya kazi na watu wanaomtafuta kwa bidii. Hafanyi kazi na watu wanaotafuta mambo ya dunia. Warumi sura ya 12 ukasome pale. Anzia ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Soma kwa haraka sana. Kuna watu wamefungwa maeneo hayo, hawajui wanachokifanya. Habari ya kuzaa na kuongezeka katika kusudi la Mungu. Wengine wanajua tu kuzaa ni kuleta watoto. Hapana, Mungu amekupa karama. Kama ni nabii, wewe fanya unabii uzae watu wengi. Kama ni mchungaji, chunga kondoo. Kama ni mwalimu, fundisha. Kama ni nani, fanya kazi ile anayokuamuru Mungu katika maisha yako. Sema amina mahali ulipo. Achana kuongezeka kwenye mambo mabaya. Kusudi lako ni kutawala na kuongezeka. Twende Warumi 12 mstari ule wa kwanza hadi wa 8.
Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa 8, maandiko yanasema, basi ndugu zangu,
Ndio. Anasema basi ndugu zangu,
nawasihi kwa huruma zake Mungu,
anasema na wasihi kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu,
takatifu ya kumpendeza Mungu.
ndiyo ibada yenu yenye maana.
Hiyo ndio ibada yenye maana.
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii,
Anasema msiyafate mambo ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa upya,
geuzwa kwa upya.
bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Ndio. Ndio.
Kwa maana kwa neema niliyopewa
Kwa maana kwa neema niliyopewa
nawaambia
nawaambia,
kila mtu aliyeko kwenu
kila mtu aliyoko saa ya maombi na maombezi na dunia asinie makuu
asinie makuu kupita ilivyompasa kunia,
kupita ilivyompasa kunia,
bali awe na nia ya kiasi,
awe na nia tu ya kiasi.
kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Mungu amemjalia kila mtu sawasawa na viwango vyake. Usianze kujiinua kwa viwango vikubwa ukiwa level ulionayo ni ndogo. Ni heri ukaomba Mungu akuongeze viwango hadi viwango kuliko kujiinua mwenyewe. Sema amina mahali ulipo.
Amina.
Tikisa jirani, mwambie shituka.
Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi,
Huu mwili una viungo vingi sana.
wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake.
Ndio. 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 Kila mtu kwa mwenzake.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema ya Mungu aliyotupa,
mbalimbali kwa kadri ya neema mliyopewa, Ikiwa unabii,
Kama wewe ni nabii, toa unabii kwa imani.
tutoe unabii kwa kadri ya imani. Ikiwa huduma,
Ikiwa ni huduma yoyote, nisikilize kwa umakini hapa kwenye habari ya kusudi la Mungu.
tuwemo katika huduma yetu.
Ikiwa ni nabii, Yesu anasema toeni unabii kadiri ya imani yenu. Ikiwa ni huduma ya utoaji, huduma ya kusaidia watu, fanya sawasawa na Mungu anavyotaka. Tuendelee.
Wenye kufundisha
Wanaofundisha wafundishe vizuri.
katika kufundisha kwake.
Ehe.
Mwenye kuonya
Wengine wamepewa karama za kuonya.
katika kuonya kwake. Mwenye kukirimu
Na mwenye kukirimu, wenye kufundisha ukarimu.
kwa moyo mweupe.
Kwa moyo mweupe usitake kitu.
Mwenye kusimamia kwa bidii.
Hata umepewa kibali cha kusimamia taifa, kusimamia familia, kusimamia kanisa kama kiongozi, fanya kwa bidii na Mungu atakufanyia watu wengine na utakuwa mkuu sana. Sema amina mahali ulipo.
Amina.
Ehe.
Mwenye kurehemu kwa furaha, kwa furaha.
Na mwenye kurehemu kwa furaha. Kurehemu ni kusamehe. Samehe ukiwa una amani moyoni. Wengine karama zao ni wanasamehe, wanatendewa tu makosa alafu wanafanyaje? Yaani hiyo ndio karama yao. Ukimpiga we bwana, ukimtukana hapo umeshazoea matani eh? Samehe sawa sawa na imani yako. Wakorinto wa kwanza sura ile ile ya 12. Nataka uelewe hichi ninachokiongea kwa habari ya huduma ambayo Mungu amekupa na mahali ulipo na kusudi alilokupa na matatizo unayoyatazama na mali unazozitazama Mungu alizokubariki. Kuna wakati unapitia changamoto, kumbe haujui sio wewe umeenda nje na Mungu, kumbe haujui sio wewe haupo kwenye kusudi la Mungu. Amekupa karama, amekupa vipawa, amekupa huduma. Wewe ni nabii, wewe ni mchungaji, wewe ni mwalimu, wewe ni kuhani, wewe ni nani? Fanya vile Mungu anavyotaka, usinyamaze. Mungu amekuamini na wanadamu watakuamini pia. Sema amina mahali ulipo. Ehe. Mstari wa kwanza, anza. Wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa,
Mlipokuwa watu wa mataifa,
mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena,
mlikuwa mnaziabudu sanamu
kama mlivyoongozwa.
kama mlivyoongozwa na mababu zenu.
Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Bwana
Ndiyo. Hakuna mtu anayeweza kunena katika Roho wa Bwana
kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema
kusema Yesu amelaaniwa. Wala hawezi kusema Yesu ni Bwana ikiwa hana Roho Mtakatifu.
Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Ehe.
Basi pana tofauti za karama,
Hebu sikiliza kwa umakini wewe uliyelala. Pana tofauti za karama.
bali Roho ni
Roho ni yeye yule.
tena pana tofauti za huduma,
Tena pana tofauti za huduma.
na Bwana ni yeye yule.
Bwana ni yule yule aliyetoa hizo huduma.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule
Za kutenda kazi uliopewa na Mungu, bali Mungu ni yeye yule
azitendaye kazi zote katika wote,
azitendaye kazi zote
katika wote.
katika wote.
Lakini kila mmoja
Lakini kila mmoja
hupewa ufunuo wa Roho
hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho
Mtu huyu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Twende.
Mwingine imani katika Roho yeye yule,
Kuna watu wanaamini tu basi kazi yao.
mwingine karama za kuponya
Mwingine karama za kuponya
katika Roho yule mmoja,
katika Roho yule mmoja,
na mwingine matendo ya miujiza,
mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii,
na mwingine unabii, Na mwingine kupambanua roho,
Mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, Mwingine tafsiri za lugha.
mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho
Kazi zote huzitenda Roho huyu mmoja, yeye yule, akimwagia kila mtu peke yake, Kama apendavyo yeye.
huyo mmoja, yeye yule, akimwagia kila mtu peke yake, kama apendavyo yeye.
Ishi hapo. Piga Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Hayo makofi ni madogo, pigia Yesu makofi na vigelegele. Biblia inasema katika kitabu kile cha Wakorinto sura ya kwanza, Mtume Paulo anakiandika hichi kitabu, anawaandikia mji wa Korinto mwaka 59, habari ya karama na vipawa na huduma zilizomo ndani ya watu. Watu walikalia kuzisoma na kuziabudu sanamu. Wakati huo Mtume Paulo alidumu kwa miaka 3 alipokuwa Efeso. Anayaona matendo ya taifa ni mabaya, anaona matendo ya watu ni mabaya. Anawaandikia kwa habari ya huyu Roho atendaye kazi kwa watu. Anawaandikia kwa habari ya huyu Roho anayegawa huduma kwa watu. Paulo anafafanua, anasema mtu mwingine ni nabii, mtu mwingine ni kuhani, mtu mwingine ni mwalimu, mtu mwingine ni mponyaji. Afanye sawasawa na vile Roho anavyotaka. Sema amina mahali ulipo. Leo tumekuwa ni watu wa kuyashika matatizo yetu. Tunaabudu miungu pesa, tunaabudu miungu kazi, tunaabudu miungu biashara, tunaabudu miungu ambayo haitupi majibu bali inatujazia laana katika dunia. Shetani ametengeneza miundombinu katika hii dunia. Anataka kukutengeneza wewe uwe ajenti wake. Na ndiyo maana leo utakuta asilimia kubwa ya vijana wengi ni wachawi, wengine ni waganga. Mabinti wanapewa vyeo na yule joka, malkia wa dunia na malkia wa kitaifa. Kwa sababu gani? Wapo nje na kusudi la Mungu. Sema amina mahali ulipo. Na leo Yesu amenipa amri juu ya malkia zote na wachawi wote na waganga wote, leo hii watakamatwa kwenye maisha yako. Sema amina. Yeyote aliyefunga atafungua. Yeyote aliyeingia kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika. Kuna watu mambo yao hayaendi, lakini nataka nikwambie, leo ni siku ya kuwatangazia maadui zako kufunguliwa kwako. Makofi yako ni madogo sana. Nasema leo ni siku ya kuwatangazia wagonjwa kufunguliwa kwao. Hautaki kusema amina. Leo ni siku ya waliofungwa kwenye familia kuachiliwa huru.
Amen.
Amenituma kwenu nikiwa masikini, lakini nimebeba utajiri wenu. Hautaki kusema amina. Amenituma kwenu nikiwa dhaifu, nimebeba ujasiri wenu. Amenituma kwenu ninakataliwa, lakini nimebeba kibali chenu. Na huyu Yesu aliyenipa hii huduma na amesema lolote nitakalolisema litatimia. Mungu akukumbuke kwenye biashara yako, Mungu akukumbuke kwenye ndoa yako, Mungu akukumbuke kwenye maisha yako, akumbuke familia yako, akumbuke afya yako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Sema amina. Vifungo vilivyofungwa leo ndio siku ya kufunguliwa. Kabla ya huo mkesha kutakuwa na maombi ya kambi nitakayokuwa ninakaa kwa ajili yenu. Na maombi hayo nitakuombea wewe uliyefungwa katika vifungo vya kuzimu. Yamkini mwingine unanifuatilia ukiwa upo hospitali, unatamani Yesu akutendee muujiza. Wakati huu ninapokwenda kuyaongoza maombi haya, kwa imani ulipotulia waweza kunifatiza, lakini pia unalohitaji waweza kunifatiza kwa maombi haya. Mahali ulipofungwa Yesu anakwenda kukufungua. Sema amina mahali ulipo. Kuna watu hapa, Ijumaa ilikuwa ni siku ya mafunuo. Nilifunuliwa mambo makubwa sana. Nikaonyeshwa ninasaidia watu wengi sana. Lakini pia akiwemo aliyehudumu siku ya Ijumaa. Yesu alinikutanisha naye. Nikapigana kweli kwenye familia yake. Hebu mpigie Yesu makofi kwa sababu anatenda mambo makubwa. Nasema nilifunuliwa kwenye familia yake, nikakomboa, nikapigana vita sana. Kwa kuwa Mungu amenifanya kuwa chombo, nitaingia vita yako, sitaogopa. Kufunguliwa utafunguliwa, kwa maana Roho ya Bwana yu juu yangu na amenipaka mafuta kuwatangazia masikini habari njema, waliofungwa kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka uliokubalika. Watu wamekukataa, ni mwaka jana, sio mwaka huu. Mwaka huu unainuliwa. Watu walisema hauponi, ni mwaka jana, sio mwaka huu. Mwaka huu unapona. Watu walisema uongezeki, ni mwaka jana, sio mwaka huu. Mwaka huu unaongezeka. Ningekuwa ni mimi ningenyanyuka nikampigia Yesu makofi na vigelegele. Nyakati za kukataliwa zikifika utakataliwa. Hata kama ulikuwa unakubalika, hata kama watu walikuwa wanakupenda, hata kama walikuwa wanakuamini, zile nyakati mbaya zikifika watakukataa tu. Lakini walikukataa hawajui kuwa ulikuwa ni jiwe kuu la pembeni. Leo natangaza kukubalika kwako. Leo natangaza kuinuliwa kwako. Leo natangaza kupona kwako. Leo natangaza kupona kwako. Leo natangaza biashara yako. Walisema haitakuwa, leo inakuwa kwa jina la Yesu. Walikuficha gizani, leo nuru inakuangazia. Walikuficha gizani, leo nuru inakuangazia. Kwenye kazi yako walisema upandishi cheo, utaishia level hiyo hiyo. Naona Yesu anakunyanyua viwango hadi viwango. Hautaki kusema amina, lakini ungeyajua haya ni kwamba Bwana ameniamuru niyaseme leo juu ya maisha yako. Uliyetasa pokea mtoto. Nasema pokea mtoto. Nasema pokea mtoto. Wewe unayetaka mume, Mungu akuletee yule wa kutoka mbinguni. Mungu akuletee yule wa kutoka kwa Bwana. Unayetaka mke, Mungu akuletee yule wa kutoka kwa Bwana. Unayetaka kukua kihuduma, Mungu ailete ile huduma yake na huduma ya shetani nyamaze kimya kwa jina la Yesu. Magonjwa yamekutesa. Kama kuna mtu nje, naomba ingie ndani, tunaingia kwenye operation. Wakati huu Yesu ananifunulia mambo mazito kwenye familia hii. Lakini leo nashangaa amekuwa ni mtu wa kwanza kumshukuru Mungu. Hatujui ni nini Mungu amemtendea, lakini naamini tu huyu Mungu atendaye miujiza atatenda na kwako utakuwa shuhuda namba moja. Hautaki kusema amina. Wasaa huu ni saa la kupokea muujiza wako. Wewe unayenifuatilia kwa njia ya television, YouTube, Facebook, upo kitandani, wakati huu ni wakati wa kupokea muujiza wako. Nataka tusimame kanisa. Jana nilipokuwa kwenye mkesha, nikaona malaika wametawala hili eneo. Nikaona malaika wanakamata waliofungwa na waganga wa kienyeji. Nikaona malaika wamezunguka mtu mmoja baada ya mwingine. Na Yesu ameniamuru ya kwamba leo kuna mtu atafunguliwa hapa. Leo kuna mtu atainuliwa hapa. Matendo makubwa atashangaa leo hapa. Sema amina mahali ulipo. Tikisa jirani, mwambie simama usikae. Usichukuliwe na shetani. Kuna watu nje bado wanaotakiwa kupokea muujiza na wataka wafike hapo. Naomba Shema asifanye hiyo kazi, kwa sababu hapo nje naona kuna wingu linatembea. Kuna wingu linatembea.
Nyosha tu mikono yako. Funika macho yako, tulia kama ulivyo. Usimtazame jirani yako. Tulia kama ulivyo. Operation hii inayofanyika sio ya kawaida. Sio ya kawaida. Kuna watu wamefungwa mikono yao. Kuna watu wamefungwa miguu yao. Wengine wapo hospitali. Wengine wapo majumbani. Wanafuatilia ibada hii. Kusudi la Mungu hakukuleta uumwe, hakukuleta ufungwe. Na ndio maana akaupenda ulimwengu, akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwamini asipotee. Walikupoteza sawa, ila ninaona sasa minyororo inakatika, minyororo ya familia inakatika. Endelea kutulia tu, funika macho yako, kuna operation inatembea. Utaanza kuona kutetemeka. Ishara hiyo ni ishara ya kufunguliwa. Utaanza kuona mwili kuwaka moto. Ishara hiyo ni ishara ya kufunguliwa. Uvimbe unatoka, kansa inatoka. Kuna watu wameshikwa na ganzi mikononi na miguuni. Kuna watu kuzaa kwao imekuwa ni kelele kwa ndugu, wengine kuolewa. Tulia tu, saa inakuja, saa inakuja. Endelea kutulia, saa inakuja. Tulia tu, saa inakuja. DJ wangu, saa inakuja. Tulia tu. Malaika wametawala. Walio nje naomba waingie ndani, sitaki masiara huko. Kuna kazi inaendelea huko nje na malaika wanatembea kila mahali. Yes. Yes. Asionekane hata mtoto kukaa nje, kwa sababu pepo anapomtoka mtu hapa anatafuta mahali pa kuingia. Huo ugonjwa unaokutesa rekeseke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe uliyeshika mikono yake, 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 wewe uliyeshika mikono yake. Hey, hey, hey. Wewe uliyeshika mikono yake. Yes. Wewe uliyeshika mikono yake, nyanyua mikono yako juu. Kuwa msikivu na kuwa mtii katika hili. Haujui nani anayekuamuru ushushe, lakini ninaona tetemeko linashuka kwenye mikono. Tetemeko linashuka. Yeke. Wewe uliyeshika mikono, huyu mtu anashika vya kupooza. Huyu mtu haoni faida kwenye biashara. Huyu mtu anateseka, anateseka leo hii. Yeke seke yeke. Roho wa Mungu anafanya jambo jipya maishani mwake. Naona radi inaanza kupiga kwenye mikono. Naona radi inaanza kupiga kwenye mikono. Na mimi ninatuma malaika. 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 Tembea kila kona, tembea kila kona, tembea kila kona. Tembea kila kona, tembea kila kona. Mashariki, magharibi. Walete, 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 walete. Walete, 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 walete. Waliofunga familia, walete. Waliofunga familia, walete. Wanapigwa sasa hivi. Yes, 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 yes. Wapi umefungwa? Wapi umefungwa? Ganzi, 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 ganzi. Tetemeko, tetemeko, tetemeko. Ninauona moto unashuka. Ninauona moto unashuka. Ninauona moto unashuka. Ninauona moto unashuka. Malkia wanakamatwa, wachawi wanakamatwa, waganga wanakamatwa. Nauona moto unashuka. Nauona moto unashuka. Nauona moto unashuka. Kansa inanyauka. Kansa inanyauka.
Kasa inanyauka. Mababu, mababu, mababu wanakamatwa mikoani, mabibi wanakamatwa. Endelea, endelea kutulia, endelea kutulia. Yes, yes. Malaika wanafanya operation, malaika wanafanya operation. Mtu wa kwanza tayari, tayari, tayari. Nguvu ya Mungu imeshuka ndani yake. Yule pale, nguvu ya Mungu imeshuka ndani yake. Yule pale, nguvu ya Mungu imeshuka ndani yake. Wanaanza kumwachia waliomkamata, wanaanza kumwachia waliomkamata. Yesu Kristo wa Nazareti, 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 Yesu Kristo wa Nazareti. Achia mikono yake, achia mikono yake. Umeshika mikono, umeshika mikono, umeshika mikono, umeshika mikono, umeshika mikono, umeshika mikono. Tulia, tulia, tulia. Wanakamatwa. Nazama kwenye giza nene. Wewe uliyeshika mikono, reke seke, reke seke. Naona kifuani mmetulia. Leo napiga kila mahali. Kifuani mmetulia. Heriko saya, achia kifua chake, achia kifua chake, achia kifua chake, achia kifua chake. Wewe uliyekamata kifua, uliyekamata kifua, uliyekamata kifua, pumu kwa watoto, pumu kwa watoto, pumu kwa watoto, unayesababisha magonjwa haya, unakamatwa, unakamatwa, unakamatwa. Tulia uweponi mwa Mungu. Yesu anafanya kazi. Naona moto unashuka sasa. Yesu, Yesu, Yesu. Yule mtu alifungwa na mganga, yule mtu alifungwa na wachawi, yule mtu alifungwa na mizimu, yule mtu alifungwa na maagano. Fanya kazi Yesu. Hebu kamata kifua chako mahali ulipo. Haya sasa. Ulikuwa unaona uzito hata kuomba. Ulikuwa unaona uzito hata kusoma neno. Mambo yamekujaa, familia imekuzonga matatizo.